Karibu sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, mahali hapa tunapoongelea uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Leo mada yangu nitakayokuwa naendelea hapa kuiongelea ni serikali kupandisha bei ya nishati ambayo ni mafuta na kushusha bei ya vileo. Wewe kama wewe unaonaje au unaliongelea namna gani? Kwa sababu tunapoongelea vileo kuna watu hawatumii vileo, lakini tunapoongelea nishati kama nishati itamgusa kila mmoja wetu, pamoja na anayetumia kileo na asiyetumia kileo, wote tutaguswa kwa namna moja ama nyingine. Sasa swali, je, hili linakaa liko namna gani? Je, nani wa kulaumiwa? Ni serikali ya kulaumiwa au ni nani wa kulaumiwa? Kwa sababu nimeona hata baadhi ya watu wameshaanza kutupa tayari lawama kwa serikali, kuwa serikali bwana, kwa nini ipandishe bei ya mafuta na ishushe bei ya vileo? Lakini sasa leo nataka niongee kitu ambacho kinaweza kutusaidia, na hiki binafsi peke yangu mimi kama mimi kimenisaidia. Kwa hiyo nataka niongee kitu ambacho kitaweza kutusaidia sisi wote. Hapa nasimama kwenye nafasi yangu sasa ya ualimu kama mwalimu wa neno la Mungu. Tunatakiwa tuelewe kitu kimoja. Unapoona Kaisari anapandisha bei ya nishati na kushusha bei ya vilevi, unatakiwa uelewe kitu kimoja kwamba tupo tunaishi kwenye ulimwengu ambao unakuwa controlled na watu fulani fulani. Nataka unielewe vizuri zaidi. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao unakuwa controlled na watu fulani fulani, na hawa watu hasa asilimia kubwa sana, mfano ulimwengu kwa ulimwengu mzima, hapa siongelei serikali tu ya Tanzania na serikali zingine duniani, yaani zinakuwa ziko controlled na watu fulani fulani ambao wao hawa ndio wale watu wanasema ni devil worship au ni Illuminati au Freemason, ambao wao ndio wana control dunia. Mfano ni kuna familia fulani hivi inaitwa Rothschild family na familia zingine zingine, kwa sababu wanasema kwa sasa ulimwengu kama ulimwengu upo chini ya familia 13, na hizi familia 13, lakini ngoja niongelee hii ya Rothschild family ambayo yenyewe ndo wanasadikika walizamisha meli ya Titanic. Lakini sio tu meli ya Titanic, ndio wanaaminika kuwa walisababisha vita vya pili vya dunia wakati wa Adolf Hitler. Kwa nini walisababisha vita vya pili vya dunia? Walivisababisha kwa sababu ni familia inayotaka iendelee kuwa top juu tu siku zote. Ndio maana Ayubu 9:24 inasema dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini sasa je, kwa sisi kama sisi wana wa Mungu, mambo haya yanapokuwa yanatokea tufanye nini? Tuendelee kuilaumu serikali? Je, tufanye nini? Tuone kama uongozi ni mbaya? Je, tufanye nini? Tuone labda sasa hivi kuna vuguvugu by the way la katiba mpya. Je, tuone kwamba labda ni katiba ndio inasababisha haya yote yawepo? Sasa leo nimesema nataka niongee katika nafasi yangu ya ualimu kama ualimu. Hapa ndo napokuwa naongelea hasa kuhusiana na nafasi yangu. Sisi kama sisi watu tulioamini katika Mungu tuna serikali nyingine ambayo serikali hiyo haionekani kwa macho, sio serikali ya Kaisari, no, ni serikali ya Mungu. Na hii serikali tulionayo hii ambayo ni serikali ya Mungu, serikali hii sisi kama wana wa Mungu ndio tunaoitumikia hii serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Na hii serikali ndio inaweza ikaprovide kila kitu tunachokihitaji. Ndio maana unaona Wafilipi 4:19, labda niisome hapa alafu uweze kuielewa hii Wafilipi, kitabu cha Wafilipi 4:19. Naomba nisome hapa. Anasema hivi Wafilipi 4:19, anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Amesema atawajazeni kila mnachokihitaji. Doesn't matter ni nini kimepanda bei. Biblia inasema atawajazeni kwa kila mnachokihitaji. Tatizo linakuja sasa hapa. Kwa nini bado tumekuwa wahitaji?
Kwa nini tunamwabudu Mungu lakini bado tumekuwa wahitaji? Kwa sababu mtu ukijua kuwa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu na mfalme mwenyewe akiwa ni Mungu mwenyewe, na katiba tunayoitumia katika serikali tukufu ya ufalme wa Mungu ni Biblia. Biblia ambayo mpaka serikali za dunia huwa zinaapa kwa hii katiba yetu. Yaani zinanyanyua katiba yetu na kuapa kwamba mimi fulani bini fulani naahidi kuitumikia nchi, labda ni ya Tanzania au whatever, ni ya Kenya, ni ya Uganda, naahidi kuitumikia nchi hivyo. Lakini wanaapa kupitia nini? Kupitia katiba yetu, ambayo katiba yetu sisi ni Biblia. Kwa hiyo sasa tukianza kuiangalia Biblia, tuna tatizo hapa kubwa sana. Na hili tatizo, kwa nini tumekuwa ni wahitaji kila kunapoitwa leo, wakati Biblia inasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake? Ni kwa sababu tatizo sasa ambalo nataka kuliongelea hapa, naomba unisikilize vizuri zaidi, unisikilize kwa umakini sana. Tatizo letu sisi ni moja, na hili tatizo ni Wakristo wa leo wamekuwa ni wagumu sana, tena wabahili sana kwenye matoleo, kwenye kumtolea Mungu, kwa sababu ndiyo namna ambayo kanuni zinavyotenda kazi katika serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu Kristo alisemaje? Alisema hivi, wekeni hazina zenu mbinguni, mahali ambapo hakuna kutu wala wevi wala nondo hawaingii huko kuiba wala kuharibu. Lakini leo hii wewe ukitegemea mifumo ya dunia hii, lazima hii mifumo itakuacha pembeni. Ndio matokeo yake tutaanza kuilaumu serikali. O, serikali gani mbona itujali, inapandisha vitu bei? It doesn't matter hata ipandishe kiasi gani, lakini kama unaweza kuijua serikali yako ile ya mbinguni, ile serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, kama unaweza kuijua, hauwezi ukawa unaanza kulalamikia huku kuhusiana na huku. Ndio maana Biblia inasema atawajazeni kwa kila mnachokihitaji. Mungu anajua mahitaji ulionayo. Lakini tatizo ni moja tu, ni kwamba watu tumekuwa wanyimivu kwa Mungu. Watu tumekuwa ni wabahili kumtolea Mungu. Watu hatutaki kutoa kwa Mungu. Na sasa hivi kuna kauli zimeingia, zimekuja kwamba unamtajirisha mchungaji. Sasa mchungaji atatajirika kwa shilingi ngapi? Yaani hiyo unayomtolea wewe ndo aende atajirike. Okay, mtu mmoja aliwahi kusema kuwa mnaenda kanisani, mnatoa, na mkitoa mnamfanya mchungaji awe tajiri wakati nyinyi ni masikini. Labda tutakuwa hatuelewi kanuni hasa ya kimungu iko namna gani. Lakini ukiielewa kanuni ya kimungu, kwa sababu mimi ili niweze kutoka kwenye umasikini ninahitaji mchungaji ambaye ni tajiri ndio ataweza kunitoa kwenye umasikini, kwa sababu Waebrania 7:7 inasema wala haikanushiki kuwa mdogo hubarikiwa na mkubwa. Masikini atawezaje kunibariki? Masikini kama masikini ataweza vipi kunibariki? Nikupe mfano mmoja wa Malkia wa Sheba kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10. Malkia wa Sheba alitoka Sheba kumfuata Suleimani Israeli. Na Malkia wa Sheba alibeba zawadi, na katika zawadi alizobeba alibeba mpaka na dhahabu. Alipoenda kule, unadhani kuna watu walikuwa hawaongei kwamba unampelekeaje tajiri? Kwa sababu kwa dunia yao Suleimani ndo alikuwa tajiri dunia nzima, yeye ndo alikuwa baba la baba kwenye utajiri. Lakini unadhani kwamba hawakumwambia huyu Malkia wa Sheba kwamba unabebaje vidhahabu vyako vidogo unampelekea tajiri? No, alijua ndio namna ya kujiunganisha, kwa sababu upako kama unataka fedha lazima ujiunganishe na mtu mwenye fedha. Hauwezi ukawa tajiri kwa kuendelea kuambatana na masikini. Hilo ni jambo sio la kweli. Kwa mtu mwingine anaweza akasema, wachungaji wanauza miujiza, mitume na manabii wanauza miujiza. Sio kweli. Hakuna mtu hata mmoja anaweza akanunua muujiza. Yaani hiyo nakukatalia. Ila tu ukianza kuwalaumu hawa watumishi wa Mungu kuwa wanauza miujiza, turudi kwako wewe kama wewe, kwamba anza kwanza kuilaumu serikali. Serikali, yani anza kuilaumu serikali. Kwa hapa Tanzania tunaongelea Tanzania na kwingine serikali zenu huko mliko, anzeni kuzilaumu serikali. Mfano kwa hapa Tanzania tuna idara ya maji. Idara ya maji kila mwezi unalipia bili ya maji. Kwa nini usiwalaumu hawa kwamba kwa nini Mungu ametupa maji bure na nyinyi mnatulipisha pesa? Na wao hata ukienda kuwauliza watakwambia haulipii maji, maji ni bure kabisa kukufikia nyumbani. Ila unacholipia unalipia gharama, service. Unalipia yani kitendo cha maji kuyatoa walikoyatoa kwenye chanzo cha maji mpaka kuyafikisha kwako nyumbani, kuna gharama imetumika. Kwa hiyo unacholipia wewe sio maji, unalipia ile huduma kama huduma. Ndivyo ambavyo inavyokuwa hata kwa Mungu kwenyewe. Tunachokifanya hatuwezi kununua upako, hata uwe na hela kiasi gani huwezi ukanunua upako, ila unachokifanya unalipia huduma. Naomba niongee wazi kabisa.
Kwa hiyo tumekuwa tunakwama kwenye mambo ya namna hii mpaka kuingia kuzilaumu serikali za dunia, wakati sisi tuna serikali tukufu ya ufalme wa mbinguni ambayo yenyewe inasema mahitaji yako yote Mungu atayachukulia uangalifu. Angalia Biblia inachoongea, inasema tazameni ndege wa angani, hawalimi wala hawavuni, bali Mungu huwalisha bure. Je, nyinyi si zaidi sana kuliko hao ndege wa angani? Sasa leo hii tunachokikwama au kitu kinachotukwamisha ni nini? Ni kwa sababu tumekuwa wagumu katika utoaji. Hatutaki kumtolea Mungu. Tukitoa kwa Mungu tunaona kama tutamfaidisha mtu. Tukitoa kwa Mungu tunaona kana kwamba tutamtajirisha huyo mchungaji ambaye uko naye, au ni nabii uko chini ya nabii, uko chini ya mtume. Unaona huyo ndio nitakayemtajirisha. Matokeo yake ndio tunaingia sasa kwanza kulaumu serikali kwamba inakuwaje imepandisha bei ya nishati alafu inashusha bei ya vilevi. No, kwa mtu mtoaji hiyo hata haimsumbui yani. Mafuta hata yangepanda lita iwe 5,000 haimsumbui kwa mtu mtoaji. Kwa nini? Kwa sababu hatutegemei mifumo ya dunia, serikali za dunia. Tunategemea mifumo ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Otherwise uwe hauelewi au uwe hujui dhana nayoiongea au nayoimaanisha ni kitu gani, hapo ndio hautaweza kunielewa. Lakini nataka uelewe hapa. Nataka unielewe vizuri zaidi. Mfano, naomba nisome hapa kabla sijaanza kuelezea kwanza ufalme wenyewe hasa ni wa namna gani. Naomba nisome kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Anasema hivi, Malaki 3:10, nafikiri ni mstari unaojulikana sana. Anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sehemu nyingi sana katika Biblia Mungu anasema kuweni na imani. Si mtu mwenye imani kama chembe ya haradali anaweza akauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Lakini katika hili Mungu ameruhusu akasema kwamba nijaribuni mimi kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Madirisha ya mbinguni ni hivi, katika kutafuta tafsiri nikapata tafsiri hii kutokea kwenye kitabu cha Mwanzo pale Biblia inaposema kwamba wakati wa gharika Mungu alifungua madirisha ya mbinguni, mafuriko yakaja. Kwa maana nyingine ni kwamba nijaribuni kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia mafuriko ya kutosha ambayo kimsingi mpaka yani hamtakuwa na nafasi hata ya kupaweka. Unaona, mafuriko yalipokuja wakati wa gharika, yani hakuna bahari iliyoweza kutunza yale mafuriko, hakuna mto ulioweza kutunza yale mafuriko, yani yalijaa mpaka dunia yote ikafunikwa. Ndivyo ambavyo anachokimaanisha. Lakini kuna kitu cha kuvutia sana kwenye mstari wa 11. Anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Anayekula ni nani? Shughuli zako haziendi ni kwa sababu hautoi kwa Mungu. Wewe ni mnyimivu kwa Mungu, umeungana na watu wabaya wanaosema ukitoa ni kumtajirisha mchungaji. Sio kweli. Mfano ni hii kwamba ukitoa ukimtajirisha mchungaji. Mchungaji ameletwa au nabii au mtume ameletwa kwa ajili ya watu wake. Na anapokuwa ameletwa kwa ajili ya watu wake, ni lazima kwanza yeye tuanze kuona mafanikio kutokea kwake. Na kwa mfano huo nikupe mfano, rais au mfalme wetu Magufuli alikuwa anaongea jambo hili, anasema kuwa mimi ni rais wa wanyonge. Lakini je, yeye kuwa rais wa wanyonge kweli ilikuwa aanze kutembelea kibaiskeli? No. Ni rais wa wanyonge kwa maana kwamba moyo wake upo kwa wanyonge, lakini yeye mwenyewe ukimwangalia unamuona kabisa huyu sio mnyonge huyu. Umeona? Kwa hivyo ndivyo ilivyo, ndivyo ambavyo tunaenda kwa Mungu, na Mungu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mahali pengine ambapo Mungu ametaka ajaribiwe. Waumini wengi sana tunatafuta miujiza, na miujiza hii tunayoitafuta, tunatafuta miujiza, ishara na ajabu, wakati hapa kuna muujiza wa wazi. Mungu anaongea vizuri sana. Lakini niende tena kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso 6:8. Waefeso 6:8. Waefeso 6:8 anasema, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana. Kila neno jema alitendalo mtu atarudishiwa hilo hilo. Sasa kama hautoi alafu unadai baraka za Mungu, ili iweje? Au iwe namna gani? Ndio maana nikakwambia mimi nataka leo hapa nikusaidie kama mtumishi, kama mwalimu wa neno la Mungu, kwa sababu hiki kitu pia mimi kimenisaidia binafsi. Mimi kama mimi kimenisaidia. Ndio maana nakuja kwako leo kushare na wewe, kwa sababu ilikuwa inafika mahali mpaka chakula unakopa. Imagine. Na wakati huo nasoma Biblia, Daudi anasema tangu nimekuwa mtoto mpaka nimekuwa mtu mzima mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kuomba chakula barabarani. Lakini mimi ilikuwa inafika mahali naenda kukopa chakula dukani, alafu mwisho wa mwezi unamwambia huyu mwenye duka nitakulipa hii nini hii hela. Inapofika mwisho wa mwezi unalipa, unagundua bado tena una deni unadaiwa. Nikawa najiuliza sema, Mungu, mbona mimi nimeokoka na kupenda na kazi yako nafanya ni nini? Lakini huwezi ukaamini, kupitia mtumishi wake Mungu akaniambia kuwa wewe ni kwa sababu hautoi, ni mnyimivu, kwa sababu kanuni ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa wewe umekuwa ukipokea tu, unataka tu upokee. Je, unapokea umepanda wapi? Kwa waumini wengi sana au watu wa Mungu wengi sana tuna kawaida ya kutaka kupokea mahali ambapo haujapanda, na uzuri wa hii kanuni huwa haipindishwagi. Kwa hiyo unaweza, nimesema hapa, unaweza kaanza tukakaa kuilalamikia sana sana serikali, lakini tatizo lipo kwetu sisi ambao ni wana wa Mungu. Kwa tuna serikali yetu itukufu ya ufalme wa Mungu. Na kwenye hii serikali ya ufalme wa Mungu kuna mambo ambayo ni mengi. Kuna mambo ambayo ni mengi, na mfalme mkuu ambaye ni Yesu Kristo, sisi ndio tunayemwabudu, au Mungu mkuu, sisi ndio tunayemwabudu. Kwa hiyo hapa ndo maana nikasema hapa kuna mambo mengi kidogo hapa, na mambo haya sasa ndo haya nataka nianze kuyaangalia hapa. Kitabu cha kwanza, tukumbuke wafalme wanahitaji zawadi. Mungu ni mfalme, anahitaji zawadi. Whatever, wewe ni Mkristo, ni Muislamu, Mungu ni mfalme. Tunapotoa kwa Mungu manake tunampelekea zawadi. Na hii zawadi ngoja nikueleweshe hapa iko namna gani. Kwanza kitabu cha Mithali 18 mstari wa 16 anasema zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Kwa tunapokuwa na dhana sasa, lazima tuwe na dhana inayoeleweka kuhusiana na matoleo. Matoleo tunapoyatoa kwa Mungu, hatuendi kumtajirisha Mungu. No, yeye ndio muumba wa kila kitu. Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo, plus na wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Hauendi kumtajirisha Mungu, ila ni zawadi unayopeleka kwa mfalme. Kama Biblia inavyosema kwamba zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Yaani hilo ndilo jambo la msingi. Kwa zawadi yako kama zawadi yako inachokifanya inakupatia nafasi ya kwenda mbele ya Mungu mkuu. Ukienda sasa hivi, unajua huku kwetu tunaendeshwa na mifumo ya demokrasia, kwa sio rahisi kuelewa. Lakini ukienda mfano kama serikali ya Uingereza, ukisema na shida ya kumuona malikia, watu wa protocol wanaanza kukuuliza kwanza kwamba okay, umekuja na nini? Yaani zawadi gani umeleta? Kwa lazima uambie kwamba zawadi niliyoleta ni hii hapa. Na kama haifai watakwambia no, nenda ukajipange vizuri zaidi. Lakini nguvu ya mfalme inaonekana kwenye utajiri alionao, ambaye ndio Mungu mkuu, mfalme wetu, Mungu wetu ndio Mungu mkuu, ndio mfalme wetu mwenyewe. Lakini makusudi ya nguvu ya mfalme ni kulinda heshima yake. Mfalme anapokuwa tajiri, utajiri wake ni utukufu wake, na neno utukufu linamaanisha asili halisi. Asili halisi ndo neno utukufu. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ni nguvu zake au uwezo wake kuweza kuwagawia watu wengine. Nisikilize vizuri sana. Kuweza kuwagawia watu wengine. Mfalme anaonyesha nguvu zake kwa kuweza kuwagawia wafalme wengine kwenye nchi au majimbo walioko. Naongelea serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Hiyo ndio nguvu ya utukufu. Na pointi nyingine ni kwamba ukitoa kwa mfalme lazima urudishiwe mara saba, kwa sababu mfalme hatakubali wewe uondoe au uchallenge utukufu wake. Malkia wa Sheba alipoenda kwa Sulemani, Sulemani alipopokea zile zawadi hakukubali kuwa challenged na hizi zawadi. Kwa hiyo yeye alimrudishia Malkia wa Sheba, yani ni zaidi ya mara saba, zaidi ya kile alichokiomba, kwa sababu Biblia inasema Malkia wa Sheba alipewa yote aliyokuwa nayo na haja nayo moyoni mwake, yote alipewa na nani? Na Sulemani. Ni kwa sababu mfalme hawezi akakubali kuwa wewe uweze ku challenge utukufu wake. Kwa hiyo sasa mfano nimesoma kitabu cha Malaki 3:10 hapo. Mungu anasema mnaniibia. Na swali linabaki pale kwamba je, mwanadamu atamuibia Mungu namna gani? Jibu ni kivipi hapo? Jibu likoje? Mungu anasema mnaniibia fursa yangu ya kutaka kuonyesha heshima yangu ya kifalme kwenu.
Manake hivi wewe unapo struggle, wewe ambaye ni muumini, ni kwa sababu umemwibia Mungu ile fursa ya kutaka kuonyesha utukufu wake kwako. Ni namna gani ambavyo unaweza sasa ukatoka hapo, na ukitoka hapo wewe utakuwa ni mtu ambaye tayari umeshafanikiwa tayari. Yaani kwenye utoaji ndicho ninachokiongelea hapo. Ndio maana Mungu hapa anasema kwamba mnaniibia. Okay, tunamuibia nini hasa? Maana Biblia imeuliza mwanadamu atamuibia Mungu. Ni kwa sababu tunamuibia fursa ya yeye kutokuonyesha utukufu wake kwako katika mahitaji yako, ili akutane na mahitaji yako. Ni kwa sababu hautoi. Na hivi ndio ukisikia watu wengine wakisema kwamba mnamtajirisha mchungaji, ndio hutaki kutoa kabisa, na hautaki kutoa, mwisho wa siku utaishia kuilalamikia serikali, rais, sijui chama, sijui katiba. Yani hivyo vyote sisi watu wa ufalme wa Mungu, watu wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, hatuwezi tukakaa tukaanza kulalamika vitu vya namna hiyo. Huwezi ukakaa ukatusikia hata siku moja hata tunalalamika, kwa sababu tunajua tuna serikali yetu tukufu ya ufalme wa Mungu ambayo itachukua uangalifu dhidi ya mahitaji yetu yote tuliyonayo. Ninaendelea hapa. Unatakiwa kulipa zaka na fungu la kumi. Sio tu Mungu anasema nitawarudishia kile mlichonipa, no. Anasema ila mkinipa hiyo fursa ya kunijaribu, nitawafungulia milango na madirisha ya serikali katika hazina yangu na nitamwaga, sio nitalipa, sio nitarudisha. Anasema nitawamwagieni baraka za kutosha. Kwa unapomtolea mfalme, kama nilivyoongea hapa, ni kwamba una uchallenge utukufu wake. Unataka kushindana na kutia changamoto utukufu wake, kwa sababu utajiri wa mfalme ndio utukufu wake. Hata Biblia iko wazi inasema utajiri wa mtu ni mji wake wa nguvu, bali uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Kwa hiyo hapa sasa tuna dhana ile ya kidini. Ukiwa na dhana ya kidini hauwezi ukaelewa. Kwa nini? Kwa sababu dhana ya kidini ni kinyume na dhana ya ufalme wa Mungu. Kwa wengi wanaosema unamtajirisha mchungaji ni kwa sababu wao wana dhana ya kidini, lakini ukienda kwenye dhana ya kifalme, dhana ya ufalme wa Mungu, hauwezi ukasema unamtajirisha mchungaji hata siku moja. Mchungaji hawezi akatajirika na 200 200 zako unazozitoa. No, hiyo nakukatalia. Lakini kwanza hapa kuna tofauti. Watu wanaotoa kwenye dini wanatoa kama kubahatisha tu, kama michezo tu ya bahati nasibu. Nakumbuka sijui kama ipo bado, tukwaga na nini nyingi sana za bahati nasibu. Nakumbuka Tatu Mzuka, Biko, sijui Premier Bet, Sport Bet, GSB, Princess Bet, sijui Meridian Bet, Mkeka Bet, Super Bet, Bet Now, zote hizo unazikumbuka vizuri. Bet Ham, Throne Bet, M Bet, zote hizo unazikumbuka vizuri sana. Unapoenda kubeti pale na unapoenda kucheza kamari, tuseme kamari, yani uliwe ni sawa, ule ni sawa. Wengi ndio tunadhana hiyo tukija nayo kwa Mungu, kuwa mtu anaona nikienda kutoa kwa Mungu ninaenda kupoteza. Kumbe sio kupoteza, no. Kama Yesu Kristo alivyosema kwamba wekeni hazina zenu mbinguni, kwa sababu mahali ambapo hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Na unapoweka hazina yako mbinguni, manake umeiweka, alafu wakati wa kuhitaji utaichukua tena. Kwa nini? Kwa sababu ile pesa itarudi. Huku duniani tunalipa kodi kwa wakina Kaisari. Wakina Kaisari wanalipa kodi na hakuna baraka. No, ni kodi tumelipa na hivyo. Lakini kwa Mungu, angalia hapa namna advantage ambazo ziko kwa Mungu, advantages au faida zilizoko kwa Mungu ni kwamba ukilipa hiyo zaka yako na fungu lako la kumi na sadaka zako zingine, ukilipa, Mungu anasema umefungua fursa ya kunijaribu. Na mimi kwa sababu sitaki kujaribiwa, mimi nitakumwagia baraka za kutosha, yaani mpaka nafasi ya kuweka hizo baraka hautakuwa nayo. Kwa ndio maana nimekuja hapa nasema sasa, je, kwa wewe kama wewe unapoona serikali imeshusha bei ya vilevi alafu imepandisha bei ya nishati ambayo inamgusa kila mmoja wetu, je, wewe unafikiria nini? Au unawaza kitu gani? Lakini hapa ndio tumeona hapa kumbe hapana, tatizo sio serikali, tatizo sio katiba, tatizo ni sisi, hasa sisi wana wa ufalme wa Mungu ambao sisi kama sisi tunaenda na katiba yetu ambayo katiba yetu sisi ni Biblia. Ndio hii katiba yetu. Sasa hasa sisi ambao tunaenda na hii katiba yetu ambayo ni Biblia, ndio tuna tatizo, kwa sababu sisi hatuifuati katiba yetu ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, kile inachokiongea hasa kuhusiana na matoleo.
Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu na ndivyo mtakavyorudishiwa vifuani mwenu. Angalia hapa kuna baraka pacha hapa, kuna baraka ziko dabo. Yaani Mungu anakupa lakini na watu pia watakuletea. Ndio maana mtu mtoaji yeyote, hata hapa anaweza akashuhudia, mtu yeyote mtoaji hajawahi kuwa mhitaji hata siku moja. Lakini hasa kama tumeingia kwamba tukitoa tunawatajirisha watumishi wa Mungu. Okay, yani wewe yani ndio maana nikasema kwamba angalia tu mifano hii ya duniani. Useme tu mimi sasa tatoaje kodi wakati serikali tajiri? Sasa tajiri kivipi? Yani utajiri wake ndio wewe unatoa. Yani wewe ukitoa kodi ndio utajiri wake. Sasa kwa Mungu mbona tunaacha? Kwa Mungu mbona tunapuuzia? Ndugu yangu mpendwa ambaye unaendelea kunifuatilia hapa, nimeona hili nije niliongee kwako. Mahali popote ulipo, ninaomba nikupe wito, usiache kumtolea Mungu kwa njia yoyote ile. Usiache kutoa kwa Mungu. Hautakaa ulalamikie mifumo ya dunia. Ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Warumi, naomba nifike hapa mara moja, sura ya 12 na mstari ni wa pili, mstari ambao pia naupenda sana. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Maana kuna namna ya kufuatisha namna ya dunia hii. Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mapenzi ya Mungu kwetu yaliyo mema ni yapi? Je, tuanze kustruggle na sisi watu wengine wakistruggle ambao hawamjui Mungu wakistruggle na mambo na maisha, na sisi tuanze kustruggle? Huyo atakuwa sio Mungu. Huo utakuwa sio ufalme wa Mungu. Umeona? Ndio maana nikakwambia mimi mwenyewe nilikuwa na struggle sana, yani nilikuwa nahangaika sana, lakini baada ya kuijua hii siri na kuanza kumtolea Mungu, mimi sikopi tena chakula, hapana. Yaani chakula nanunua cash, sikopi tena. Tofauti na mwanzo, yani nilikuwa nakopa chakula, kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Imagine ye chakula kama chakula, eti unaenda unakopa chakula. Na chakula chenyewe sio kwamba unakopa chakula eti ambacho ni chakula gani. No, ni unga tu na mchele labda kidogo na maharage. Ndio hivyo. Sasa maisha gani ya namna hiyo? Lakini ni mpaka nilipojifunza utoaji na nilipoanza kumtolea Mungu, ndipo nilipoanza kuona baraka za Mungu zilipoanza kuja maishani mwangu. Sasa hivi sikopi tena chakula. No, nyumbani nikiambiwa chakula kimeisha ni hela natoa, nendeni mkanunue. Sio tena kwamba hebu nenda pale dukani, nenda ukakope, umwambie mwisho wa mwezi utamlipa. Hiyo sasa hivi mimi sina tena. Ni kwa sababu ya utoaji. Ukiona na kudanganya, kaa hivyo hivyo. Lakini wewe ambaye unanisikiliza na ambaye unaamini kinachokiongea, wewe umeshatoka tayari hapo. Mimi sikudanganyi na naongea kitu ambacho mimi nime experience. Tuna namna ambavyo tunaweza kuwagusa watu wengine katika maisha yetu pia. Mungu anakubariki ili uwe baraka kwa watu wengine. Mungu anakubariki ili ufanyike baraka kwa watu wengine. Unapopata sio ya kwako, kumbuka ni Mungu amekuazima ili atakapoihitaji aweze kuichukua. Kwa hiyo utoaji ndio utakaotutoa kwenye lawama za kukaa kulaumu serikali. Utoaji ndio utatutoa kwenye lawama za kukaa kulaumu sijui mafuta yamepanda, sijui mimi hata ipande, mimi I don't care, kwa sababu na serikali tukufu ya ufalme wa Mungu inanichukulia uangalifu mahitaji yangu. Kwa hiyo mimi sihitaji mimi. Ndio maana Biblia hapa Yesu Kristo alisema msisumbuke tule nini tunywe nini. No, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu kwanza. Ufalme wa Mungu unaupataje wakati hata hautaki kujishughulisha kwenye maagizo ambayo Mungu ameagiza au ameamuru? There is no way utatoka hapo, labda uwe jambazi. There is no way utatoka hapo kama hautoi kwa Mungu na unasema kwamba oh, mimi nikitoa nitaenda kumtajirisha mtumishi, mimi nikitoa mtumishi atatajirika. Ukishaanza kusema hivyo, shetani ameshakukamata, shetani amekushika. Shetani anaogopa sana watu watoaji. Huu ndio ujumbe wangu kwa siku ya leo. Unapoona vitu vimepanda bei kwa sababu nishati, mafuta yamepanda bei, sijajua kwa watu wengine, lakini kwa mikoa kama hii ya huku kaskazini, mafuta lita moja kama petroli ni shilingi 2505. Nafikiri hii pia ilitangazwa na EWURA, mamlaka ya nishati Tanzania ilitangaza. Na ukipandisha mafuta ni automatic kila kitu kitapanda. Kwa sababu hata nilikuwa naona baadhi ya watu wanasema sasa sisi tulikuwa tuna chukua bidhaa kwa bei hii na usafiri tulikuwa tunalipia hivi, inabidi sasa tupandishe kwa sababu mafuta yamepanda bei. Je, wakati kama huo utakaa unailaumu serikali? Wakati kama huo utakaa unamlaumu rais? Wakati kama huo utakaa unalaumu katiba ni mbovu? No, sisi tuna katiba yetu, ndio maana nilikwambia tuna katiba yetu ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, ndio tunaangalia, ndio hii tulikuwa tunaiangalia.
katika ufalme. Unapomtolea Mungu, ondoa dhana ya kidini. Ukiweka dhana ya kidini, utaona unamtajirisha mtu, lakini ukiweka dhana ile ya kifalme, nimekuelezea hapa kuwa wafalme kama wafalme wanapenda zawadi. Ndio maana Mungu anasema mnaniibia. Mnaniibia nini? Mnaniibia fursa ya kuwaonyesha kuwa mimi ni Mungu baba yenu, ninaweza kuwachukulia uangalifu katika mahitaji yenu. Doesn't matter dunia imepanda namna gani au imeharibika namna gani, lakini mimi ni Mungu baba yenu, naweza kuwachukulia uangalifu. Ndio maana nikakwambia ile Ayubu 9:24 anasema dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Imetiwaje mikononi mwa waovu? Kuna watu nilikuwa najiuliza siku moja kwamba hivi uchumi kushuka ni nini? Kumbe ni watu tu wanakaa, na hawa watu wakikaa wanaamua kwamba hebu ngoja hapa tupunguze volume kidogo ya nini. Hivyo hivyo tu yani. Au kama nchi zetu za Afrika, wewe si unajua mzalendo mwenzangu, wewe si unaelewa nchi zetu za Afrika wakubwa kule wakikaa wanasema hebu hapa ngoja tuwaminye kidogo hapa. Wakiminya ndio hivyo tena. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa hapa kwa ajili ya kukuambia na kukusaidia, mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu, nikiwa kama mwalimu wa neno la Mungu, ni namna gani ya kuondokana na lawama za kulaumu serikali, kulaumu sijui nini. Ni kukomaa na katiba ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu ambayo ni Biblia. Pia hata kwa wenzetu Waislamu na wao najua wana mafundisho ya namna hii, namna gani ambavyo mtu anaweza akatoa na Mungu akambariki. Na najua kabisa anasema ile pepo ya juu kabisa, Janatu Firdaus, hauwezi ukaingia kwa sadaka za 500 500 na hizi kwamba nitamtajirisha mtu sijui, no, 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 hakuna namna. Kwa mimi nakuambia kitu ambacho nime experience mimi katika maisha yangu. Asante sana, nikushukuru sana mwana IBM Channel au mwana DOM Battalion, Disciples of Magufuli Battalion. Manake hiki ni kikosi kazi cha wanafunzi wa Magufuli tunaoenzi yote ambayo mfalme huyu Magufuli alikuwa anayafanya. Lakini hapa leo tulikuwa tunaangalia namna ambavyo unaweza ukaepukana na hizi lawama za serikali za hata ulalamike namna gani, serikali haiwezi kukuletea kwako chakula nyumbani. Hizi serikali za dunia yenyewe inakurahisishia tu miundombinu, jenga barabara, jenga hivi, jenga, lakini maisha yako wewe ndio unahusika nayo. Kwa kama unahusika nayo wewe, hapa jambo la msingi, fuata hiki nilichokuambia hapa. Ukiona nakudanganya ni wewe, lakini mimi naongea kitu ambacho nimeki experience. Yesu Kristo alisema nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu ni ukweli. Kwa najishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu ni ukweli. Nakushukuru sana, asante sana.